Kwa majina yangu naitwa Elisiana Elifuraha, ni mshirika wa mahali hapa.
Ndio. Amina.
Tunapenda kumshukuru Mungu kwa matendo yake makuu aliyotutendea mimi na mume wangu.
Ndio.
Tulikuja mahali hapa tukiwa na shida sana. Kwanza tulikuwa na mafarakano sana ndani ya ndoa, pia magonjwa. Lakini baada ya kufika mahali hapa, Mungu alitutendea mambo makubwa sana. Pia namshukuru Mungu kumfungua mume wangu.
Ndio.
Mume wangu alikuwa na tatizo la nguvu za kiume.
Alikuwa na tatizo la nguvu ya kiume, upungufu.
Ndiyo, alikuwa na tatizo la nguvu za kiume.
Sawa.
Kalamu ilikuwa haiandiki kabisa.
Oh. Umesikia hiyo? Kalamu ya baba ilikuwa ifanyeje? Haiweki saini.
Haiandiki. Baada ya kumshirikisha Pastor Lucky, alitushauri akatuambia kwamba tuwe tunahudhuria hapa madhabahuni, wagonjwa wakiitwa, baba akiita wagonjwa na sisi tutoke kwa muda wa siku 7.
Sawa.
Kweli tulihudhuria tukafanya hivyo, tulipata kibali cha kuonana na baba. Baada ya kuonana na baba, baba alituita na kutuombea. Kweli mimi nilikuwa nimefungwa kabisa hata nisiweze kupata uzao. Lakini namshukuru Mungu, baada ya baba kunifungua tu, ndani ya mwezi huo huo nikabeba ujauzito.
Baada ya mwezi huo ukabeba ujauzito.
Ndio.
Baada ya kufunguliwa kwenda nyumbani, baba kalamu ikaandika.
Yaani ikaandika vizuri.
Basi. Pe Yesu makofi wewe. Kwa hiyo baada ya muda huo ndio ukapata ujauzito.
Nikapata ujauzito ndani ya mwezi huo huo, kwa sababu hata mimi nilikuwa nimefungwa nisiweze kufanikiwa kupata ujauzito. Lakini baada ya baba kunifungua mwezi huo huo nikapata ujauzito.
Amen. Amen.
Hivyo namshukuru Mungu sana.
Na Mungu akawapa watoto mapacha.
Na Mungu akatubariki watoto mapacha.
Oh. Hebu baba anasemaje? Baba, mama ameongea na wewe una neno la kusema.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Jina langu ni Elifuraha, namshukuru Mungu amenifungua kupitia, nilikuwa na shida ya nguvu za kiume, nilitumia dawa nyingi sana. Na pia tulienda na nabii wa uongo akasema kwamba mimi ndo nimelogwa na baba yangu mdogo.
Oh.
Na mafuta tulitumia mengi sana, sijui fruto mafuta, lakini hamna chochote ambacho kilichokuwa kinaendelea.
Oh.
Lakini mwisho wa siku baada ya kuanza kuja madhabahuni nilikuwa sina amani kabisa. Nilikuwa nakuja madhabahuni, Mungu baadaye akaja akanipa amani, nikawa naendelea kuja madhabahuni. Sasa siku moja nikasema mimi, yani wakati nashiriki lile tendo la ndoa unajikuta zile nguvu zinaisha kabisa.
Oh.
Wakati naendelea kuja madhabahuni, kila nikilala kwenye ndoto yangu naona kuna mwanaume amelala pembeni, alafu mimi naona kama nimefunikwa na ngozi kuanzia hapa kiunoni kushuka. Sasa nikawa namuomba Mungu anisaidie, anisaidie. Sasa ndoa ilikuwa na mafarakano. Siku moja nikazamiria moyoni mwangu, nikasema liwalo na liwe, natoka nje ya ndoa. Katika hali ya kujiandaa kutoka nje ya ndoa kupitia kipindi cha unabii, kupitia Pastor Lucky, akasema kuna wanaume wanataka kutoka nje za ndoa zao, magonjwa ya aibu yatawapata. Nilivyokuwa pale nikasikia kitu kama ngoma imepiga ndani ya moyo wangu ukapasuka puvu. Maombi ya toba yakawa yanaingia tokea siku ile, siku ya kwanza imenishikilia, siku ya pili, ya tatu sasa ndo nikamwambia mke wangu, hebu beba hili tatizo kama ni la kwako, tunafanyaje ili tuweze kusolve hili tatizo? Baada ya kubeba ndo akapata nafasi sasa kumtafuta Pastor Lucky. Kumtafuta Pastor Lucky ndo Pastor Lucky akatuambia tuhudhurie madhabahuni siku 7. Ile siku ya 7 mtakuta mnafunguliwa. Katika tunaenda siku ya tatu kwenye maombi yale tunahudhuria madhabahuni, siku ya tatu mke wangu akaja akaniambia, unajua ile ndoto ambayo ulikuwa unaona mwanaume anakuja kwenye ndoto ni kweli, na awali alikuwa anakataa kabisa. Yaani ukigusia hiyo ilikuwa ni vurugu kabisa, yani mnapigana kabisa na muongei wala nini. Akaniambia ni kweli, akija nashiriki naye lakini kiuno kinaniuma. Mimi nilikuwa analia kiuno kiuno, hakuniambia. Lakini siku ile aliweza kufunguka. Pastor Lucky akampigia mke wangu akamwambia, naomba baba nataka kuonana na nyie, ambao ndio tulikuwa tunaenda siku ya 4. Tukatoka siku ya 4 ambayo ilikuwa ni ibada ya matamko. Baba ulikuja tu ukasema, je, mnataka kufunguliwa? Tukasema ndio, tunataka kufunguliwa. Baada ya kufunguliwa mwezi huo huo mke wangu akapata ujauzito. Lakini baba alisema sentensi moja, akasema mimba ikiwa na miezi 3 hakikisheni mnakuja kutoa ushuhuda kwamba Mungu aliwatendea. Lakini kipindi cha ushuhuda akikuwa kwa kipindi fulani kwa muda mrefu au kufanyika. Mimba ikaenda mwezi wa 5 ikawa na dalili zote za ile mimba kuharibika. Tukasema sasa msaada tunapata wapi? Tukampigia Pastor Lucky. Pastor Lucky akasema tuingie kwenye maombi ya toba, kwa sababu jinsi baba alivyosema si yeye, mngekuja hata mngesema Kwamba mfanyaje ule ushuhuda muweze kuwashuhudia wengine kitu Mungu ametenda. Baadaye tukaomba mambo ya toba, baba ukasema nataka kuonana nao, ukatuombea ulinzi. Lakini sentensi uliongea sentensi moja tu, hakikisha mara kwa mara mnamtolea Mungu sadaka ya kumshukuru. Mara kwa mara mnamtolea Mungu sadaka ya kushukuru. Baada ya miezi 7 hao watoto wakazaliwa wakiwa na miezi 7 premature, wakilikuwa na kilo 1 kila mmoja, 1.2 na 1.3. Nikaenda, huyu mdogo mapafu yake yalikuwa hayajakomaa kabisa. Daktari akaniambia huyu mdogo ni kumuombea Mungu kwa sababu upumuaji wake ulikuwa ni wa shida tofauti na mkubwa. Katika hali ya nani tunakuja madhabahuni, lakini nikakumbuka neno moja baba anasema, mkimwombea yeye na familia yako wewe itakuwa salama. Ile sentence ikawa inajirudia ndani ya moyo wangu. Nikasema ukimwombea baba na familia yake na huduma yake, familia yako itakuwa nani. Wakakaa kwenye oxygen chumba cha joto karibia wiki 3, tunaenda wiki ya 4. Tukaja tukawatoa wale watoto malimbuko. Kipindi hicho ilikuwa ni mwezi wa pili. Baada ya kutoa mwezi wa pili malimbuko, wiki ya kwanza huyo akatoka kwenye oxygen ambayo ni kaka. Akatoka kwenye oxygen, yule mdogo akabakia kwenye oxygen kama siku 3, 4, 5, baadaye ndio akatoka. Baada ya kutoka daktari akasema sasa mko salama kwenda nyumbani. Tukaenda nyumbani, zile kilo zikaongezeka na mpaka leo zinazidi kuongezeka. Mpaka tunaenda hospitalini, nesi wanao attend clinic anasema mbona uzito wao unaongezeka kwa kasi, uzito uko sawa, urefu uko sawa, mpaka nesi anashangaa. Nikamwambia ni Mungu pekee ndo anatenda. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu amenifungua na pia amewakuza watoto wangu kutoka kwenye nani odi ya premature. Namshukuru Mungu sana.
Shikilia watoto wako. Baba, nakushukuru kwa sababu umewapa ndugu hawa uzao, tena ukawapa watoto mapacha. Ninakushukuru kutoka sasa, ninawabariki watumishi wako ambao walikubali kutii sauti yako na hatimaye ukawafungua katika vifungo vya aibu hadi waliingilia. Na kutoka sasa nawabariki watoto hawa, Mungu wa Ibrahimu, na maisha ya wazazi wao kutoka sasa naachilia nguvu ya kumiliki malango ya adui zao, wasipate kisasi juu ya maisha yao. Na nawaombea miaka ya furaha, ya baraka, na watoto wakuwe katika neema na uzima huu ambatane pamoja nao, katika jina la Yesu Kristo Mungu wetu, amen.